Bana, moja kati ya kitu ambacho nakiamini zaidi katika maisha yangu ni kwamba hakunaga mtu ambaye hanaga role model katika maisha ya kawaida. Ndo kitu ambacho nakimaanisha. Nikiwa na maana ya kwamba ni mtu wa design gani ama ni mtu ambaye anafanya kazi ipi. Yaani hata kama akiwa ni mwalimu, hata kama akiwa ni mwanafunzi, akiwa ni mchezaji, basi lazima kuna mtu mbele ambayo waga anamtazama kwanza kabla hajafanya kile kitu. Bana, hicho ndo kitu ambacho mimi nakimaanisha. Sasa leo bana, mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye ni nguli kabisa kwenye game la muziki wa Bongo Flava toka hapa nyumbani Tanzania, ndani ya WCB label, ameweza kuweka wazi role model wake ambaye alikuwa anamvutia zaidi hata kabla yeye basi hajaanza kufanya zile mishemishe za muziki na vitu kama vile. Bana, karibu sana kwenye InfotainmentChamber Msafi Media. Mimi naitwa Nick Man, uweze kupata habari kubwa na info kibao zote ambazo huaga zinafanya kutrendi hapa kipande cha Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Lakini habari njema ni kwamba unaweza kusubscribe na kuweza kulike, lakini kucomment ili kuweza kupata habari nyingi na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Bana, Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anafanya poa kidogo kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mwanamuziki ambaye anafanya poa sana hapa Afrika, lakini pia ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanafuatiliwa na watu wengi zaidi. Yaani unapokuwa unazungumzia wanamuziki ambao wanafanya poa barani Afrika, basi huwezi acha mtaja Diamond Platnumz. Sasa bana, Diamond alikuwa hajatuweka wazi kwamba ni yupi role model wake ambao anamvutia zaidi hata kabla hajaanza kufanya zile mishemishe zake za muziki na vitu kama vile. Sasa ile siku ya jana bana, Diamond Platnumz ameweza kushare video za Q Chila ama Q Chila, kama Q Chila mwanamuziki ambaye alifanya poa sana kipindi kile, lakini Q Chila ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao waliweza kufanya poa sana kipindi kile na ngoma zao ambazo zilikuwa zinafanya poa sana ile miaka ya nyuma kidogo. Bana, jana Diamond Platnumz ameweza kushare video za Q Chila kwenye upande wa Insta story, ambapo Diamond aliweza kuposti video kama vile mbili, ambapo video moja ilikuwa ikimuonesha akiimba nyimbo ya Q Chila iitwayo Kama Yule.
Ati shida zangu ziwe zake, ziwe zake.
Yes, ni bonge moja la ngoma kali kabisa ya Q Chila ambayo aliweza kuiachia kitambo kidogo, na ilikuwa inazungumzia kama vile yani kuna binti amemuelewa, yani kuna manta piskali kamuelewa sana, lakini akawa anaweza kutoa sifa zake kwamba nitapata wapi kama yule mwenye sura kama yule, tabasamu kama lile, ambaye naamini kwamba anaweza kuwa na mimi na tukaishi, alafu maisha yakawa ni poa kabisa. Sasa ni bonge moja la ngoma ambayo Diamond Platnumz yeye mwenyewe ameweza kuitaja kwamba ni miongoni kati ya ngoma ambazo huwa anapenda sana kusikiza from kwa Q Chila. Ndio mchongo ambao Mondi kama Mondi bana ameweza kuweka wazi kwamba Q Chila na ngoma nyingi sana, lakini moja kati ya ngoma ambayo Mondi anaipenda zaidi basi ni ngoma hiyo ya Kama Yule, bonge fulani hivi la ngoma kali ambayo inazungumzia masuala mazima ya kimapenzi na masuala mazima ya kimahusiano. Sasa Mondi ni miongoni kati ya ngoma ambayo anaipenda kati ya ngoma zile za Q Chila, mwanamuziki huyo ambaye alifanya poa kidogo kitambo kidogo na show kama zile bana. Mondi ameona kama vile haina maana ya kuweza kuficha vitu vyake ama kuweza kuficha mtu ambaye anamuinspire ama mtu ambaye alikuwa anamuinspire kile kipande ama kile kipindi ambapo yeye alikuwa bado hajafahamika, lakini bado alikuwa hajaingia kwenye game zima la muziki wa Bongo Flava. Unajua sometimes bana inakuwa haina maana, lazima uweze kuweka masuala yako hadharani ama kuweza kuweka wazi kwamba bana, mimi nilikuwa navutiwa na mtu fulani. Sasa ndio kitu ambacho Diamond Platnumz yeye ameweza kuweka wazi kwamba mtu ambaye anamvutia ama msanii ambaye alikuwa anamuinspire kile kipindi cha miaka ya nyuma basi ni Q Chila, Q Chief. Yes, bana, ndio kitu ambacho Mondi ameweza kuweka wazi, lakini pia Mondi aliweza kuonekana akisikiliza nyimbo ya Q Chila nyingine ambayo inaitwa Sulinikataa. Yes, ni miongoni kati ya ngoma zile za Q Chila ambazo aliweza kuziachia, ambapo alikuwa anazungumzia kama vile kuna mzazi ambaye alimkataa na kumsusa kipindi kile, na akaweza kuachia ngoma hiyo ambayo inaitwa Si Ulinikataa. Kwa hiyo Mondi ameweza kupost kwenye Insta story ama ameweza kushare kwenye Insta story ngoma mbili za Q Chila ambayo inaitwa Kama Yule pamoja na Ulinikataa. Sasa ndo ngoma mbili ambazo Mondi ameweza kushare kwenye Insta story akimaanisha kwamba anamkubali zaidi Q Chila. Yes bana.
Q Chila bana ni mwanamuziki ambaye ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wameweza kusaidia muziki wa Bongo Flava kuweza kutoka kule chini kabisa na kuweza kufika hapa ambapo kwa sasa tunautazama na vitu kama vile. Najua kwamba kwa wewe ambaye maybe umezaliwa hii miaka ya karibu karibu, huenda utakuwa unashangaa kwamba Q Chila kwanza ni nani, au unamuona kama ni mtu fulani hivi ambaye ni wa kawaida tu, lakini hapana, ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wameweza kupush muziki wa Bongo Flava na kuweza kufika hapa ambapo ulipo for this time. Kwa hiyo bana, Q Chila ni mwanamuziki mzuri, lakini ndio hivyo tena, kulingana na majira bana yanabadilika na vitu kama vile, lakini ni miongoni kati ya ngoma ambazo aliweza kuzifanya ziliweza kufanya poa sana kwenye media mbalimbali hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ni miongoni kati ya ngoma zake ambazo watu wengi walikuwa wasikiliza sana. Nakumbuka kwamba kile kipindi bana, watu ama vijana walikuwa wakipewa pesa ya kwenda kuchukua daftari, basi walikuwa wanaandika nyimbo za kina Q Chila, nyimbo za kina H Baba, nyimbo za kina Z Anto. Yani mtu anapewa pesa ya kuweza maybe pesa kwenda kuchukua daftari, alafu yeye anaweka mle mstari kama yote ili kuweza kusikiliza na kuimba. Lakini siku hizi basi ndio hivyo tena, watu wanaandika nyimbo kwenye simu zao kwenye WPS, lakini pia kwenye kompyuta na PC na vitu kama vile. Lakini kile kipindi bana ilikuwa ni mwendo wa daftari, kalamu, alafu unaandika zile nyimbo, alafu zeni unakuwa unasikiliza. That's what I say. Sasa bana, Mondi kama Mondi ameweza kuweka wazi na kuweza kumtaja Q Chila kwamba ndio mwanamuziki ambaye anamkubali zaidi kuliko wanamuziki wengine wote hapa kipande cha Tanzania. Lakini pia kama unajua kwamba Q Chila kama yupo sana upande wa Harmonize, na tumeweza kuona kwamba Q Chila aliweza kuachia ngoma nyingi sana, ngoma kama mbili hivi na Harmonize. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba kwa nini tena Diamond Platnumz anamtaja Q Chila kwamba ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanaminspire ama ndio mwanamuziki pekee ambaye anamkubali zaidi yani, na vitu kama vile. So info zimekuwa ni nyingi sana, lakini Q Chila ama Diamond Platnumz yeye ameweza kuzungumza ukweli juu ya kile ambacho anakiamini ama kile ambacho anakipenda. Unajua sometimes lazima uweze kuzungumza ukweli juu ya kile ambacho unakipenda wewe. So ndio kitu ambacho Mondi bana ameweza kufanya, lakini pia ameweza kuweka wazi kwamba Q Chila ni mwanamuziki ambaye anamkubali zaidi kuliko wanamuziki wengine wote hapa nyumbani Tanzania ambao anawa appreciate, that's what we say. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwako Q Chila, make Diamond anakuelewa kinoma, lakini pia Diamond amekuwa mtu ambaye hawezi kuweka masuala yake hadharani sana, so ameweza kuweka wazi bana, mimi Q Chila namkubali na show kama that's what we say. Kwa hiyo Mondi na Q Chila yani ni kama familia moja, maana unajua mtu ambaye anakuinspire bana anakuwa ni mtu ambaye unakuwa unafuatilia zaidi. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba Mondi ameanza kumfollow zaidi Q Chila miaka ya zamani sana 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 sana, lakini pia Mondi hajajali kwamba maybe kuna baadhi ya tofauti na vitu kama vile, but ameweza kuweka wazi kabisa kwamba Q Chila ndio mwanamuziki ambaye anamkubali zaidi. Bana, hii ni Msafi Media, kama mnaitwa Nick Mani, zaidi kusubscribe, comment na kulike ili kuweza kupata habari na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Bana, keep enjoying the back with us.